Hii inaleta kwa nini uliza maswali yake na rudisha dimba tena kwangu hapa. Kwa nini wapinzani wenu wamekodi mabouncer? Hii inaleta tafsiri gani? Kuna nini kilicho nyuma ya pazia kuelekea mchezo wa Jumapili?
Kuna mambo mawili yamepelekea hiyo kitu kutokea.
Naam.
Jambo la kwanza ni vitendo walivyofanya mashabiki wao, ndivyo ambavyo vimewanyima wao amani, wakihisi ya kwamba na sisi tutakwenda kufanyiwa hivyo hivyo, na walihisi pengine vurugu zitaanza kufanyiwa wakiwa airport.
Oh. Naam.
Na ukitaka kujua hilo, hata hawakuwa wanatupa ushirikiano sisi tulipokuwa tunauliza mnafika lini, kwa sababu lazima tutume mtu wetu kwa ajili ya kuwapokea na kuwasaidia pale masuala ya visa na nini na nini, lakini walikuwa hawatoi ushirikiano kwamba tunakuja lini. Kwa hiyo tukajua kabisa hawa wanaleta mdananda, lakini ni hofu ambayo walikuwa nayo. Kuleta wale mabouncer maana yake ni kwamba wanahisi kilichotokea kule na wao kitakuja kuwatokea huku.
Yeah.
Wamesahau kitu kimoja tu, kuangalia historia ya Tanzania na historia ya mashabiki wa Tanzania. Mambo hayo hatunaga. Lakini kuna reaction za mashabiki ambazo zilitokea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mtandao wao, Nadhani zikapelekea kuwatisha zile.
Ewa.
Wakaona huko tunakwenda kwenye uwanja wa vita. Ndio maana wakaamua kukodi. Lakini kama wangechukua muda wao kufanya utafiti, wala wasingeingia gharama za kukodi mabouncer.
Yeah.
Na sisi tumepanga kweli kuwafanyia vurugu, hatutawaacha salama, hilo lazima tuwatangazie, lakini haitakuwa vurugu za nje ya uwanja.
Ndio.
Vurugu yetu sisi tumewekeza pale katika dakika 90 za Benjamin Mkapa.
Yeah. Ndio.
Pale ndio tutawafanyia vurugu kubwa mpaka tupate ushindi. Lakini huku majukwaani no problem.
Ndio.
Tutasherehekea nao, na hata kama watakuja na mashabiki wao, mara nyingi huwa tunakaaga jukwaa moja, tutashangilia nao. Nakumbuka walikuwaga ni Berkane wale walikuja na mangoma, wakawa wakipiga zile ngoma, sasa sisi ndio tunacheza mashabiki wa Simba.
Afu mnyama akala tatu hapa.
Unasema Raja wewe.
Sio Raja Casablanca. Raja
Raja huyo ndio alitufanya vibaya nyumbani kwetu yule.
Naam.
Yule kisasi chake hakijaisha.
Ndio.
Wahuni wale Raja.
Piga nje ndani wale. Mtohojo sana Raja.
Naam, kabisa kabisa.
Tupo watatu kwetu yule.
Naam.
Mimi nashukuru hapo umezungumza ukataja mashabiki na reaction yao.
Naam. Naam.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki? Kwa sababu dunia imebadilika. Dunia ni kama kijiji.
Yeah.
Na tafiti zinasema lugha ya Kiswahili ndio lugha ambayo inaongelewa zaidi barani Afrika. Kwa hiyo hata ukiandika kwa Kiswahili watu watatafsiri kwa lugha yao, wataelewa.
Utaelewa.
Sawa. Kwa hiyo haya mambo tunayoyaandika, tuwe tunaandika Kiswahili, tuwe tunaandika kwa Kiingereza kibaya kibaya, kibovu kibovu, lakini watu wanayatafsiri, wanayaelewa.
Labda uandike kwa lugha yako.
Unanielewa eh? Hata mimi na wewe tukiandika kwa lugha ya nyumbani Kimakonde, watu bado watatafuta tu, watapata.
Makonde. Atapatikana Makonde mmoja atatafsiri.
Atatafsiri. Sasa sijui unawaambia nini washabiki, wanachama na wapenzi wa Simba, kwa sababu kauli zilikuwa zinazungumzwa au zinaandikwa ni kauli za ovyo, kauli za kutisha, za kuogofya.
Yeah.
Watu wanajiona kama hawako salama. Na mpira si uadui, mpira ni ushindani tu
Yeah, of course.
Na nyingine zinahusisha mpaka masuala ya siasa.
ya siasa. Anatajwa Gaddafi, sijui wanafanyaje, yani vitu ambavyo wala havina msingi.
Lakini
Kusema kweli tumewatia woga. Lakini jemedari nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kuna vitu wa Tanzania hatuwezi kufanya. Niamini mimi.
Yeah.
Ndio.
Vitu kama vurugu wa Tanzania hatuwezi kufanya kabisa.
Nakuelewa sana, lakini unajua wale wanatoka nchi ya vurugu, wakiambiwa hivyo wanajaribu kureflect kinachotokea nyumbani, mtu anaanza kupata wasiwasi.
Yes, nakuelewa. Nakuelewa.
Sisi kweli hatufanyi vurugu. Yaani wewe ukiniambia mimi au watu wa Simba na Yanga wakiambiana, mtu anaona huyu hana lolote bana, huyu hawezi kufanya chochote.
Mikwala mimi.
Ila
Lakini kwenye nchi ambayo hakuna amani, mtu anaanza kuchukua tahadhari na inajenga picha tofauti.
Yeah, of course, nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini pia kwenye uongozi, unajua mpira una uongozi. Kuna watu wanaongoza, wanafuatilia, kuna watu wanakuja kusimamia mechi. Kukitokea issue yoyote coincidentally ikaendana na kilichosemwa kule, kinatuweka kwenye wakati mgumu.
Na kitu walipanga hawa.
Unaelewa sijui?
Nakuelewa. Ni ngumu sana kucontrol hisia za watu hasa za kwenye mitandao.
yeah.
Kabisa.
Lakini nachoweza kuwahakikishia watu wa Libya na Al Ahly Tripoli, hakuna kitu kibaya cha nje ya uwanja ambacho kitawatokea.
Yeah.
Wana haki ya kuogopa kama ambavyo wamesema Jemedari, kwa sababu wao wana kesi study hiyo. Na kumbuka yale machafuko ambayo yalitokea kaskazini mwa Afrika, Tunisia, Misri, Libya, yalianzishwa na mitandao ya kijamii.
Ile Arab Spring kabisa.
Kabisa.
Sijui umeelewa eh?
100%.
Yes. Kwa hiyo kwa wao wakiona vile wale majamaa wameogopa kweli kaka. Kwa sababu wao hawajui kama sisi tuna yani inawezekana hata aliyesema tutawafanyia vibaya sio na nini, inawezekana hata uwanjani haji.
Kwenye mechi ya Afrika.
Yuko zake Mafinga huko. Sijui umeelewa bana eh?
Yeah.
Ameshusha tu kombora pale kamaliza. Yeye limradi katema nyongo, alikerwa na vurugu zile basi, lakini hata mpango wa kuja uwanjani hana.
Semaji.
Lakini niseme kitu kimoja kwamba yale yote yamewaogopesha. Lakini wao, sisi ndio wenyeji wao. Tutawapa stahiki zao zote kwa mujibu wa kanuni na sheria, lakini tutakapoingia uwanjani dakika 90 zile tutawabadilikia pale, tutakuwa wanyama kweli kweli mpaka tutimize azma yetu, na baada hapo wataondoka nyumbani kwao kwa salama.
No.
Yaani mimi ninakuhakikishia mpaka siku wanaondoka hapa, ukiwauliza kulikuwa kuna sababu ya kukodi mabouncer, watakwambia hakukuwa na sababu.
No. Unajua sisi kweli Tanzania ni waungwana sana, lakini na sisi pia tuangalie kile ambacho tumefanyiwa kule. Si shinikizi kwamba mashabiki wa Simba wafanye vurugu, lakini uungwana nao usizidi sana. Kama watu wanafanyia umafia.
Na uzuri Mkai.
Sasa Mkai unatakaje?
Sasa hapo wewe utaleta ubaya ubwela.
Sasa wewe unatakaje?
Wewe ni ubaya ubwela.
Uzuri Mkai.
Lakini kuna vitu kwenye football, Jemedari atanisaidia, kuna vitu kwenye football ni hauwezi kuvicontrol, ikiwemo mashabiki.
Ndio.
Yaani mchezaji ukiwa unafundishwa coaching, mchezaji ukiwa unacheza, mashabiki wakifanya chochote jukwani, wewe hutakiwi kuwajibu kwa sababu huwezi kuwa control wale.
Yeah.
Kama
Hata referee hawezi kuwa control wale mashabiki.
Yeah.
Kwa hiyo wewe fanya yale ambayo yanawezekana. Kwa hiyo yale yameshatokea na ndio maana zimechukuliwa hatua, umeona bana, na hatua hii kwa ajili ya kusafi.
Hatua na
Unajua ifikie mahala tunakaa tunazungumzia mpira wa Afrika, tuzungumzie masuala tu ya kiufundi, sio tena masuala mengine,
ndio.
Na
huyu kafanyaje,
Yeah.
ambacho nataka kumuongezea Mkai ni
huyu kafanyaje na mtu kama.
No.
kwamba CAF sasa hivi wameongeza kasi ya kudeal na hivi vitu.
Yeah.
Nitakutolea mfano.
Yeah.
Unakumbuka mechi ya Ghana na walikuwa ni nani? Ni Komoro wale hivi karibuni kwenye hizi qualifiers, mashabiki walifanya vurugu uwanjani.
Ndio.
Sasa ambacho CAF wamefanya, wameufungia uwanja. Ule uwanja wa Baba Yara ulikuwa unatumika, lakini immediately baada ya zile vurugu, kama baada ya wiki moja na nusu, CAF wameshusha nyundo pale kwamba ule uwanja hauna viwango vya kutumika, na kila mtu anaamini kwamba sababu ni zile vurugu ambazo zilitokea.
Yeah.
Kwa hiyo hata mfano wa Libya kwa kile walichokifanya, wala usishangae kwamba baada ya muda hapa hii hatua ikipita watapata thawabu zao za upendo kutoka.
na nikiongeza hapo, kuna timu zimewahi kupigwa faini hapa Tanzania.
Yeah.
Sawa, na zimepigwa faini kwa sababu ya vurugu, kwa sababu ya kuwafanyia watu wengine vitu ambavyo sio sawa sawa na wasimamizi wanaangaliwa. Kwa hiyo mimi concern yangu ipo kwamba yes, mashabiki we can't control them, kama ambavyo hatuwezi kumcontrol mwamuzi.
Yeah.
Lakini sisi nyinyi kama viongozi mnaweza mkazungumza mkatoa tahadhari ambayo inaweza ikapunguza